Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Helbert Mlelwa, wengi wenu mnanifahamu, ni kijana wa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wengi wenu mnafahamu machungu, adha, vilio na namna mbalimbali ya mateso na masumbufu ambayo yametupata kutokana na kuieneza Injili na neno la Mungu. Lakini pia wakati huu kwa masikitiko makubwa kuletea taarifa hii ya tukio ambalo limetokea kwa moja ya kijana ambaye tunafanya naye ibada pamoja kwenye ofisi yake. Kuna tukio ambalo limetokea na tumeona ni busara kuliweka wazi ili umma wa wanadamu wote wafahamu aina hii ya matukio ambayo yanaweza yakawa, inawezekana yana namna za kutaka lolote bali linaweza likaendelea kutokea mbele yetu. Tukio hili linamhusisha miongoni mwa kijana ambaye anafanya ibada pamoja nasi na ana ofisi ya kuuza madawa pale Mbagala Goroka B. Huyu kijana, kuna tukio ambalo liliendelea ofisini kwake siku ya jana tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kinachoonekana ni kwamba kulikuwa kuna kijana ambaye aliingia kwenye ile ofisi yake anauza madawa. Kule nyuma kuna vyumba vya kulala ambavyo analala miongoni mwa mfanyakazi wake pale, ni nursing assistant. Lakini kwenye kile chumba alivyoingia huyo kijana aliweka mfuko uliokuwa unaonekana una kitu kama madawa ya kulevya chini ya godoro. Kwa hiyo kwa intelijensia zetu tuligundua kwamba kuna kitu kimewekwa mle ndani, na katika kukagua kukitafuta kile kitu tukakiona. Kijana wangu alikuwa amekiona, na baada ya kuwa amekiona kile kitu walikuwa wamekitoa na kukitoa kwenye mazingira yale, walikitoa wakakitupa mahali. Lakini baada ya kuwa wamekitoa na kukitupa, ilionekana kuna watu ambao walifika pale kwenye ile ofisi. Walikuwa ni watu watatu, walivaa kiraia, lakini wao hawakujitambulisha kwa jina lolote wala kwa nembo yoyote, ila tu kwa haraka haraka kilichokuwa inaonekana ni kama wale watu walikuwa ni kama ndio wamekuja sasa kukagua ili ionekane sasa kuna vitu vilihifadhiwa pale kwenye ile ofisi ambayo ile kijana anafanya kazi. Kwa hiyo wale watu baada ya kuja pale, ile ofisi ilikuwa imefungwa kwa muda, ule mlango ulifungwa kwa muda na hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa anahudumiwa pale. Kwa wale watu, kwa nini walihisiwa kama ni watu wanaweza wakawa wana lengo, nia au mpango fulani uliopangwa? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamefika ofisini tu nje wamesimama, lakini kuna mawasiliano yanaendelea, kuna simu zinapigwa, lakini pia ni watu ambao wanaondoka wanarudi ndani kama ya dakika 20 hivi, wanaondoka wanarudi, kuna simu zinapigwa, wanaondoka wanarudi. Sasa baada ya huo muda wale watu waliondoka, lakini baada ya wale watu kuondoka na baada ya hao vijana kuukuta ule mfuko mle ndani, walianza kutafiti ni nani anaweza akawa muhusika wa kuweka huo mfuko. Kumbuke kijana wangu wakati hayo yote yanaendelea, yeye hakuwepo pale ofisini. Kwa hiyo kwa intelligence zetu tulivyojua kwa kuna kitu kinaweza kikawa kimewekwa pale kwa mazingira kama hayo, yule kijana ambaye ndio tunasali naye alipiga simu kwa watu walioko ofisini kwamba hebu angalieni hapo ofisini, inawezekana kuna kitu. Kwa hiyo yule kijana ambaye ni mhusika wa hilo tukio na ana viashiria vingi vya uhusika, yeye anakaa karibu na yale mazingira ya Goroka B pale bondeni, alikuwa anaondoka kuelekea Mbagala mjini, ambako sasa na kijana wangu ambaye tunasali naye alikuwa anatoka Mbagala mjini anashuka kuja Goroka. Kwa wale ambao mnafahamu Mbagala, mazingira hayo mtakuwa mnajua. Lakini alipokutana naye huyo kijana ambaye ni mhusika wa hilo tukio alikuwa anaongea na simu kuonyesha kana kwamba kuna aina fulani ya watu wanaweza wakaja pale kwenye ile ofisi, na yule ambaye ni mwajiriwa pale, Huyo nursing assistant alikuwa na ukaribu na yule kijana aliyefanya hilo tukio. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya tukio hilo, kwanza yule mwenyewe ambaye ni nursing assistant pale kwenye kuuza dawa alikuwa na suspicion kubwa, alikuwa na matarajio makubwa kwamba kwa vyote vile muhusika wa hili tukio anaweza akawa ni kijana huyu. Kwa nini? Kwa sababu moja, ni mtu ambaye ana ukaribu naye na ni kama anafahamu aina ya kazi ambazo huwa anafanya. Pili, kwa sababu inaonekana ndani ya wiki kadhaa zilizopita yule kijana aliwahi kukamatwa kwa tuhuma za aina hiyo za kupatikana na hayo madawa ya kulevya. Kwa haraka sana walivyoona kile kitu wakahisi atakuwa ni yule kijana, kwa kuwa kuna nyakati huwa anaweza akaja pale akasema nataka kwenda uani, lakini katika kwenda uani akapitiliza akaenda hadi chumbani. Sasa baada ya yule nesi ambaye ni mwajiriwa pale kupiga simu kwa yule kijana kumuuliza kwamba kuna chochote ambacho ulikiweka hapa kwenye ofisi zetu, huyo kijana alikataa akasema hapana, mimi sikuweka chochote. Lakini baada ya kuona nakataa, basi huyu kijana wangu ambaye sasa ndio tunasali naye alilazimika kuchukua namba na kumpigia simu. Alivyombana sana kumhoji kwamba hapana, tuambie ukweli, uliweka nini kwenye ofisi yangu au kwenye ofisi zetu. Baada ya kumbana sana na kumwambia hapo ofisini pana kamera, yule kijana ndio ikabidi akubali, samahani Bwana Ebeneza, mimi nilikuwa kweli niliweka huo mzigo kwa sababu niliona kuna askari wananifuatilia fuatilia nyumbani kwangu, kwa hiyo nikauhamisha nikauleta ofisini kwenu. Lakini aliuhamisha bila huyu mwenye ofisi kuwa na taarifa, ambaye ndio kijana wetu naye sali naye. Hakuwa na taarifa yoyote, hakuomba chochote wala hakuwa na maelezo yoyote ambayo alimpa mwenye ofisi. Kwa hiyo ni kwa intelligence zetu ndio tulijua kuna kitu kimewekwa. Na inawezekana kabisa kwamba huyu kijana baada ya kuona anafuatiliwa na askari alihamisha ule mzigo kuuleta kwetu kana kwamba ni njia ya yeye kuwa salama, lakini njia ambayo inatuweka sisi hatarini. Sasa kwa sababu sisi hatuwezi tukaficha ovu la aina yote, tunaliweka wazi. Sasa baada ya pale hatua gani zilichukuliwa au tulichukua hatua gani? Baada ya kugundua kuwa kuna vitu vimewekwa na hivyo na kijana kuwa amekiri kwa sehemu, walitoka pale wale vijana wangu wakaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Gorokabi, ambaye walienda wakamkuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa na msaidizi wake kwenye ofisi, wakampa taarifa, bwana, ofisini kwetu limeendelea tukio la aina 1 2 3, lakini kuna kijana wa hapa mtaani ambaye amekubali anahusika na hilo tukio, amekubali kwamba kweli alihamisha mzigo kutoka kwake kuleta hapa kwa sababu aliona kwake anafuatiliwa na askari. Sasa mzigo wa aina gani? Yule kijana hakutaja ni mzigo wa aina gani, lakini alikubali kuna mzigo aliweka mle ndani. Huyo mwenyekiti akasema, mimi nadhani jioni saa 1 usiku nitakuja ili tumuite huyo kijana tumkabidhi huo mzigo wake. Baada ya hapo ndo tuendelee na process nyingine za kimashtaka. Lakini kwa kutafuta usalama zaidi, huyo kijana wangu ambaye pale anafahamika kwa jina maarufu kama Ebeneza, ambaye ndio mwenye pharmacy, walienda pamoja na huyo nursing assistant kwenye kituo cha polisi pale Mbagala Maturubai kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi kwamba kuna tukio 1 2 3 limeendelea na mhusika ambaye amesema kwamba amekiri kukubali kwamba kuna kitu alichukua nyumbani kwake akakileta ofisini kwetu kwa sababu aliona anafuatiliwa, mhusika ni fulani. Wale askari wakamwambia chukua huo mzigo tuletee hapa kituoni ndipo sisi tuanze upelelezi. Na baada ya hapo walirudi. Walivyorudi, yule mwenyekiti aliyesema atakuja saa 1 usiku, hiyo saa 1 hakuja. Baada ya kumpigia simu akasema kuna mahali nilienda lakini nitarudi, nitachelewa kidogo kuja ila nitakuja. Mpaka usiku wa jana unaisha, mwenyekiti hakuja. Na leo asubuhi, I mean jana ile ile usiku, baada ya yule mwenyekiti kutokuja, yule kijana alikuja mwenyewe, ambaye alivyokuja akaanza kusema kwamba mimi kweli naomba unisamehe sana, kweli hivyo vitu mimi niliweka, japo kwenye maelezo yake hakiri moja kwa moja aina ya mzigo aliyoweka.
Anasema tu mimi kuna mzigo niliweka, na hii jioni alibadilisha maelezo akasema mimi mzigo niliweka mwezi mmoja uliopita na niliutoa. Mchana maelezo aliongea alisema, Ebeneza, naomba unisamee, kweli mimi sina nia mbaya na nyie, sina nia mbaya na ofisi yenu, lakini kuna mzigo tu niliweka kwa sababu nyumbani niliona wananifuatilia. Kwa hiyo niliuhamisha nikaja kuweka kwenu bila taarifa ya mwenye ofisi. Kwa hiyo ni kitu kiliwekwa kwa siri, ni mzigo uliwekwa kwa siri, ila sisi kwa intelligence zetu tulijua, tulifahamu kwamba kuna kitu kiliwekwa. Sasa kwa nini tunaweka wazi kwa namna kama hii? Tunaweka wazi kwa sababu kama unafahamu sisi Kikosi Kazi tumekuwa ni watu ambao tumekutana na matukio mengi, tumelizwa kwa namna nyingi, tumeumizwa kwa namna nyingi na namna nyingine nyingi za adha na dhiki kwa sababu tu ya neno la Mungu. Tunaweka wazi si kwa sababu sisi tuna mpango wa kushtaki kokote. Hapana, sisi tujuacho ni kwamba hatuna maslahi yoyote hata tukishtaki kokote, labda kama jamhuri itakuwa inamhitaji kwamba aeleze hivyo vitu atakuwa alivitoa wapi na anavitumiaga wapi, anaviuza wapi, kwa sababu ni vitu ambavyo hata pale mtaani wanafahamu. Wiki kadhaa zilizopita huyo kijana alikamatwa kwa sababu ya hizo kazi zake anazofanya. Sasa tunaweka wazi sababu ya kwanza, si kwa sababu tunataka kushtaki. Sababu ya kwanza ni kwa sababu sisi ni watu ambao tunafundishwa kufanya mema, na kwa sababu ya imani, wakati na saa yote inaweza ikaibuka jamii ya watu ambayo inaweza aidha ikataka kutengeneza kitu mfano wa kana kwamba kwenye kazi zetu ama pale tunapofanyia maombi ama tunapofanyia ibada, kana kwamba kuna vitu fulani haramu vinaendelea. Lakini tunaweka wazi ili kuujulisha umma kwamba vitu kama hivi au matukio kama haya yanaweza kaenda mbele yakageuka na akatugeukia sisi, lakini sisi tulitoa kila aina ya ushirikiano serikali ya mtaa, tulitoa kila aina ya ushirikiano kwa jeshi la polisi kuwaonyesha kuna kitu cha aina 1 2 3 kimetokea, na kitu hiki tunakiripoti kwa sababu hatutaki kijirudie tena. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatoa taarifa kwa sababu sisi ni watu wema, tunafundishwa kufanya mema, na kukiwa kuna kitu chochote kinachoweza kikaashiria kana kwamba kuna lolote ambalo liko kwenye aidha eneo letu la kufanya ibada ama liko kwenye mazingira yetu ya ofisi au ya kazi, yani aina hii ya vitendo vinaweza vikawa vinajaribu kuonyesha kana kwamba hawa watu wanaweza kuwa ni kama kuna vitu wanajihusisha navyo, wakati uhalisia hakuna kitu cha aina hiyo tunachojihusisha nacho. Kwa hiyo tumetaka tu jamii kwa ujumla ifahamu haya, kwa sababu mwisho yote hatuwezi tukajua nini kinaweza katokea baada ya hapa, lakini tutawajuza zaidi nini kitaendelea baada ya wale vijana wangu kwenda au kuwasiliana tena na yule mwenyekiti wa mtaa kama atakuja na nini kitaendelea. Lakini pia tutawajuza kwamba kama wataenda kituo cha polisi watapewa hiyo RB namba ya kuripoti hilo tukio na nini kitaendelea baada ya hapa, tutaendelea kukiweka wazi zaidi. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba sisi ni watu wema, tuna ubaya wowote, tuna dhuluma yoyote, kuna biashara yoyote ambayo ni haramu tunayoifanya, tuko hivyo, tunaishi hivyo. Lakini yanapotokea mazingira ambayo kwa mfano yule kijana yeye anakubali tu kuna mzigo niliweka mwezi mmoja, hayo ni maelezo ya saa jioni. Mchana alisema kwa kweli nisamee, kuna mzigo kweli niliweka, baada ya kuambiwa kuna kamera. Jioni akasema mimi mzigo niliweka mwezi mmoja uliopita ila nilitoa. Mzigo gani? Hataji aina ya mzigo aliyoweka, ila hata jamii pale mtaani inafahamu anajihusisha na hizo biashara za madawa ya kulevya. Mzigo gani? Hataji mzigo aliyoweka. Lakini pia kwa nini uliweka aina hiyo ya mzigo kwenye chumba cha mtu anacholala bila kumpa taarifa yeye mwenyewe? Ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na malengo gani? Vitu kama hivyo vinakuwa vinaachilia aina ya maswali kwenye vichwa vyetu kwamba ni nani alikuwa nyuma yake, ni nani yuko nyuma yake, ni nani alimtuma, kwa maslahi gani, kwa kosa lipi, kwa malengo gani, kwa nia gani, kwa faida ya nani, ili ionekaneje? Je, nini kipo hapo nyuma? Nyuma yake kuna nia ya kutaka kuonekana huyo kijana wetu ambaye tunasai naye, huyo Ebeneza ambaye jina lake kabisa ni Dickson. Nia ni kwamba aonekane anajihusisha na hizo biashara. Nia ni kwamba aonekane anafanya hizo biashara na yeye. Mwisho yote Tunaweka wazi kwa namna kama hii ili jamii yote ya watu ipate kujua. Mwisho nimalize kwa kusoma andiko la Luka 3 mstari wa 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hiyo nimaliza kusema hivyo, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Kwa mimi mwenyewe nalia kutoka mahabusu nikisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, naam hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Yesu mhukumu haki ukaribu kuja. Hii ndiyo maana ile neno Maranatha. Hii wapi njia iliyo njema? Hii ni njia iliyo njema. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.